Wanahabari, habari za asubuhi. Karibuni kwenye baraza lenu la mitihani. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kuwahi na kuja kuitikia wito wa katibu mtendaji ambaye aliwaita siku ya leo ili muweze kufika hapa na kujua amewaitia nini. Nawashukuru sana na nawashukuru sana kwa kujali muda. Naomba mtambue pia wapo wajumbe wa management ya Baraza la Mitihani la Tanzania ambao kwa muda uliopo hatuwezi kuwatambulisha wote, lakini ningependa mtambue uwepo wa maafisa elimu wa mikoa baadhi ambao pia wako kwenye kikao hiki. Yupo afisa elimu wa mkoa wa Songwe ndugu yangu Kaponda yupo hapo, yupo mwenyekiti wa Marayo Tanzania Mama Mng'ao kutoka Mtwara yuko hapo, ni mwenyekiti wa Marayo, lakini yuko mwenyeji pia Marayo wa mkoa wa Dar es Salaam Mr. Lisu yuko hapa, naomba mtambue uwepo wake, lakini yuko RIO pia wa mkoa wa jirani hapa Pwani Mr. Maulidi yuko hapa pia. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, naomba sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha wote waliofika katika kikao hiki ambako umewaita wanahabari ili wasikilize kile ambacho umewaitia, na naomba nitumie fursa hii sasa kukaribisha rasmi ili uweze kuzungumza nao. Karibu sana.
Wanahabari, ni kariri kwa mara nyingine tena kuwakaribisha katika baraza lenu la mitihani ya Tanzania. Na leo hii tulikuwa tunapenda mje ili muweze kutoa taarifa muhimu kwa umma wa Watanzania. Mtakumbuka tarehe 11 na 12 Septemba katika taifa letu kulifanyika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ambao ulikuwa na jumla ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa 947,077. Na mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ulifanyika katika jumla ya shule za msingi 17,047. Tulitaka tujaribu kubainisha kwa umma juu ya hali ya ufanyikaji wa mtihani huo jinsi ulivyokuwa. Kwa ujumla niseme ufanyikaji wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ulifanyika nchini kote salama salimini na kwa kuzingatia kanuni zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri zilitimiza wajibu wao vizuri, waliweza kusimamia mitihani yao vizuri pasipo shida na kuhakikisha kwamba mitihani yote katika maeneo yao ya utawala ulifanyika vizuri kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Na hivyo baraza katika mkutano wake wa leo asubuhi limepongeza sana kamati za uendeshaji mitihani zote za mikoa na za halmashauri kwa kazi nzuri walioifanya ya kusimamia vema majukumu yao ya kuendesha mitihani ya taifa, hususan mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi. Na sisi kama watendaji tumeagizwa tutoe kauli hiyo ya kuzipongeza rasmi kamati hizo kwa kazi nzuri hiyo walioifanya katika taifa lao. Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, lakini yapo matukio machache ambayo yamejidhihirisha kwa baadhi ya walimu na wasimamizi walioteuliwa kufanya mitihani, kusimamia mitihani hii, pamoja na walinzi waliokuwa wamepewa dhamana hiyo kukiuka dhamana yao na viapo vyao na kusababisha udanganyifu katika maeneo mbalimbali machache kutokea. Nitaeleza maeneo haya machache na matukio haya katika muktadha wa aina mbili. Yapo matukio yaliyojitokeza ambayo yamehusisha eneo moja la mkoa kwenda eneo jingine la mkoa, udanganyifu uliopangwa wakati mitihani ikiendelea kufanyika, watu wakokotoe majibu kwenye sehemu moja na wawape wengine majibu kwenye sehemu nyingine. Katika muktadha ule, kwa mfano, tunalo tukio lililotokea Tunduru. Kule Tunduru kulikuwa na shule moja inaitwa Nambarapi. Shule hii ilikuwa na msimamizi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Adam Muhammad Komba. Msimamizi huyu badala ya kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mitihani kwa mujibu wa kanuni za mitihani zilizoelekezwa na miongozo aliyopewa, yeye alikuwa akichukua mtihani ule akigawa kwa watahiniwa, na yeye anajifanya mtahiniwa, anaanza kukokotoa Ule mtihani majibu yake. Akipata majibu, alikuwa na mtoto wa dada yake kwenye shule nyingine inaitwa shule ya Michiga iliyoko Nanyumbu, Mtwara. Kwa hiyo akikokotoa majibu yale anatuma kwa mkuu wa shule wa Michiga kule Nanyumbu. Kwa unatoka Tunduru, Ruvuma, unaenda Mtwara. Na yule mkuu wa shule naye kupata majibu yale, maana yake na yeye anayatumia majibu yale sio tu sasa kumuonyesha yule aliyeambiwa aonyeshe, na anaona ni fursa sasa anaonyesha shule yake. Kulikuwa na tukio la namna hiyo lilijitokeza lililosababishwa na uzembe na kukiuka kanuni na viapo kwa msimamizi huyu sambamba na mkuu wa shule wa shule ile aliyokuwa anasimamia yeye, ambaye na yeye alitumia udhaifu huo kufanya udanganyifu kwenye shule hiyo, na udhaifu huo huo ukatumika kwenye shule ile nyingine ya mkuu wa shule, sambamba na wasimamizi wa Michiga nao wakajiingiza katika mtego huo. Lakini katika utaratibu huo huo kulikuwa na shule moja inaitwa Ntwike. Ntwike ni shule ambayo iko Iramba, Singida. Kule Ntwike, mwalimu mkuu wa Ntwike alipokea majibu ya mitihani kutoka kule ambako alikubainisha baadaye, lakini majibu yale ya mitihani ya masomo hayo mbalimbali akawashirikisha walimu wake na wasimamizi wake wa shule ile ya Ntwike, wakawapa majibu hayo watahiniwa wa shule yake ya msingi Ntwike iliyoko Iramba. Na kama hiyo haitoshi, akaona ni vema achukue majibu yale ya mitihani ampatie jirani yake mkuu wa shule ya Sekenke, nazo shule hiyo nayo iko Iramba. Mwalimu mkuu huyu wa Ntwike anayejulikana kwa jina la Gapito Mlwilo pamoja na walimu wenzake wa shule wakishiriki hayo, lakini akaona amtumie mwalimu mkuu mwenzake wa shule ya Sekenke anayeitwa Bwana Ibrahim Hamisi Mulula. Kwa yule mtu wa Sekenke naye mkuu wa shule akishirikiana na msimamizi wake pale na walinzi walioko pale, wakaamua nao kutumia majibu yale kuwaonyesha watahiniwa wa shule ile. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo mkuu wa shule ya Ntwike alivyofanya ukengeufu wa kikanuni na viapo vyake akishirikisha na wasimamizi wa shule ile sambamba na yale aliyoyafanya kwa mwenzake wa Sekenke na wasimamizi wa shule ya Sekenke. Lakini kamati ya mitihani ya mkoa wa Singida na ile ya mkoa wa Tabora pamoja na wachunguzi wa baraza ya mitihani ya Tanzania tulikuja kubaini kwamba majibu haya ya huyu mkuu wa shule wa Ntwike aliyapata kutoka kwa mwalimu mmoja anaitwa Christopher Mboga. Huyu ni wa shule ya msingi Mboga iliyoko halmashauri ya Nzega, ambaye ndiye aliyefungua hiyo mitihani akakokotoa na majibu yale akayatuma kwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Peter Sese. Mwalimu Peter Sese yuko shule ya msingi iliyoko kule Chato, na Mwalimu Peter Sese akachukua majibu yale kutoka shule ya msingi Itale B kule Chato akayapeleka kwa mwalimu mmoja anaitwa Juma Msengi, mwalimu ambaye ni wa shule ya msingi Kanoni kule Buchosa wilaya Sengerema. Lakini huyu Juma Msengi wakati anapewa hayo majibu kimkakati hakuwa kule Kanoni Buchosa, alikuwa yuko Iramba nyumbani kwake. Ni Juma Msengi, kwa ni mwenyeji wa Iramba. Kwa hiyo alikuwa kule Iramba Ntwike pamoja na Sekenke, ndio akatumia yale majibu aliyopewa kumpatia mtu wa Ntwike ambaye baadaye aliyatoa kwa mtu wa Sekenke. Unaweza kuona matukio haya mawili ni matukio ya kupangwa ya watu wakati mitihani inaendelea, kuwa wanachana mitihani, wanakokotoa majibu, wanapeleka kwa wahusika wale waliowapanga, na wao wanapeleka kwa wanafunzi darasani. Kundi la pili la tukio la udanganyifu ambao ni la kusikitisha nalo kidogo, limetokea kwa wakuu wa shule na wasimamizi wasio waaminifu ambao mitihani ilipokuwa Ikifanyika siku mitihani ikifanyika, walikuwa na wameunda kikosi kazi pale shuleni, kwa mitihani inafunguliwa, wakati wanafunzi wanafanya na wao pembeni wanakokotoa yale majawabu, halafu wanachukua wanawapa wanafunzi darasani watumie majawabu hayo ya kukokotoa kwao walivyofanya wenyewe walimu. Kwa wanafunzi wanafanya kunakili majibu walioletewa na walimu. Matukio haya yamejitokeza moja katika shule ya msingi Sabasaba. Shule hii iko halmashauri ya Karatu, ambako msimamizi Jafet Lamiri Mole wakishirikiana mkuu wa shule Margaret Peter pamoja na mlinzi Paulo Sixbert walishiriki kufanya matukio hayo katika shule hiyo ya msingi Sabasaba Karatu. Tukio la namna hiyo vile vile limejitokeza shule ya msingi Chikongola, halmashauri ya Tandahimba, ambapo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chikongola anaitwa Bwana Juma na Ngwalu walishirikiana kufanya matukio ya namna hiyo na msimamizi Shaban Ali Nalinga. Tukio hilo pia likajitokeza katika shule ya msingi Kamunazi iliyoko Ngara, ambako mkuu wa shule Bwana Manase Mtinangi alishirikiana na walimu wenzake mbalimbali wakiwepo Deus Manange, Joakim Kakulu, Prosper Pius pamoja na Eric Barige pamoja na msimamizi Hezron Ogo kufanya matukio ya namna hiyo. Na hawa Wangala huko kwenye shule ya msingi Kamunazi walikamatwa live na kamati ya mitihani wakati napita, iliwakamata moja kwa moja wakiwa kwenye tukio wakifanya uhalifu huo. Tukio la namna hii pia limejitokeza katika shule ya msingi Kasanga ambayo iko Nzega, halmashauri ya Nzega, Tabora, ambako mkuu wa shule Samuel John Dewas alishirikiana kufanya hivyo mipango hiyo ya kuhujumu mitihani na msimamizi Kashindie Lufunza. Tukio la namna hiyo pia limejitokeza katika shule ya msingi Kilimani Hewa na Nyumbu Mtwara, ambako mwalimu mkuu Pius Morris alishirikiana, mwalimu mkuu huyu Pius Morris kazi bure, ni kazi bure kweli kweli, alishirikiana na walimu wasimamizi wenzake Augustine Ikomba, Ambikile Mwasile, Apolinari Ndomba, Isa Mkaje, Majengo na Mihechi, Selemani Savo, Mohamedi kufanya matukio hayo ya ajabu. Katika mkutano wako wa leo, Baraza la Mitihani la Tanzania limesikitishwa sana na matukio hayo ya ukengeufu wa kikanuni yanayoenda kinyume na maadili ya ualimu, lakini vile vile kinyume na maadili ya uendeshaji wa mitihani ya taifa, yanavunja kanuni za mitihani, lakini yanaenda kinyume na sheria ya nchi zetu. Na kwa sababu hiyo, Baraza la Mitihani la Tanzania limeziarifu mamlaka za ajira za watumishi hawa pamoja na mamlaka zinazosimamia sheria katika nchi yetu kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa kanuni za utumishi na sheria za nchi yetu. Ndugu wanahabari, baada ya kutoa taarifa hii ya hali ya ufanyikaji wa mitihani ulivyokuwa katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, ni katika mkutano huu wa leo wa 132 Baraza la Mitihani la Tanzania limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 11 na 12 Septemba mwaka 2019. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 947,077 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 495,937 sawa na asilimia 52.37 na wavulana 451,110 ambao walikuwa ni sawa na asilimia 47.63. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wenye mahitaji maalum walikuwepo 2678 ambao ni sawa na asilimia 0.28. Watahiniwa 933,369 sawa na asilimia 98.55 ya waliosajiliwa ndio waliofanikiwa kufanya mitihani hiyo. Kati ya hao waliofanya mitihani, wasichana walikuwa 489,966 sawa na asilimia 98.80, na wavulana walikuwa 443,403 sawa na asilimia 98.29. Lakini watahiniwa 13,708 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa ambao ni asilimia 1.45. Kwa ujumla hali ya matokeo inaridhisha, kwani jumla ya watahiniwa 759,737 kati ya watahiniwa 933,369 waliotunukiwa matokeo wamefaulu mitihani hii. Watahiniwa hawa wamepata alama 100 na zaidi kati ya alama 250 walizotakiwa kuzipata. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 81.50. Na kati ya watahiniwa hawa waliofaulu, wasichana walikuwa 395,738 ambao ni sawa na asilimia 80.87, na wavulana walikuwa 363,999 sawa na asilimia 82.20. Mwaka jana 2018 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa asilimia 77.72, na hivyo kuna ongezeko la ufaulu mwaka huu la asilimia 3.78. Mchanganuo wa ufaulu katika takwimu hizi kimadaraja mtaona kwenye jedwali la takwimu nitakalowapatia. Takwimu za ufaulu kimasomo zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya Kiswahili, English language, maarifa ya jamii na sayansi umepanda kwa kati ya asilimia 1.83 hadi asilimia 6.86 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo katika mwaka wa 2018. Aidha, somo la hisabati ufaulu wake umeshuka kidogo kwa asilimia 1.05 ikilinganishwa na ufaulu wa somo hili la hisabati kwa mwaka wa 2018. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambalo ufaulu wake ni asilimia 87.25, na somo walilofanya kwa kiwango cha chini sana ni somo la English language lenye ufaulu wa asilimia 52.21. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo mbalimbali ukilinganisha na mwaka jana mtaona katika jedwali la kipekee lililoambatanishwa na taarifa hii. Katika mtihani huu watahiniwa bora kitaifa ni wale ambao wamepata alama nyingi ukilinganisha na wenzao katika masomo yao yote walioyafanya. Na hivyo watahiniwa 10 bora kitaifa, wa kwanza ni Grace Imori Manga wa kutoka Grayak, shule iliyoko Mara. Wa pili Francis Hussein Gwangi kutoka Paradise, shule iliyoko Geita. Tatu Loy Martin Kitundu kutoka shule ya Mbezi iliyoko Dar es Salaam. Wa tatu Victor Simango Godfrey, huyo kutoka Genainak, hiyo shule iko Mara. Wa tano ni Aziz Ramadhan Yasini. Aziz Ramadhan Yasini ni kutoka shule ya Grayak, hii nayo iko Mara. Wa sita tunaye Godie Yotam Hayuma, huyu Hayuma yupo Grayak vile vile iliyoko kule Mara. Wa saba ni Daniel Ngasa Daniel, huyu yuko shule ya Litro na hii iko Shinyanga. Nane ni Hilary Sarehe Nasoro, huyu yuko Peaceland, ni shule iliyoko Mwanza. Tisa ni Mbelele Dalali Mbelele, huyu yuko Kwema Modern, shule iliyoko Shinyanga. Na wa 10 ni Nyaswigi Nyamungeli Richard, huyu yuko Grayak, shule iliyoko Mara. Tuko na habari, shule pia zimepangwa kwa ubora wa ufaulu, shule zenye watahiniwa 40 na zaidi, ambapo shule 10 bora za mwanzo, ya kwanza ni shule ya Grayak, hii iko mkoa wa Mara. Ya pili ni shule ya Twibok, iko mkoa wa Mara. Ya tatu ni shule ya Kemebos, hii iko mkoa wa Kagera. Ya tatu ni Little Treasurer, hii ipo mkoa wa Shinyanga. Nne ni shule ya tano ni Musabe, hii iko Mwanza. Sita ni Tulele, Tulele ipo pia Mwanza. Saba ni Kwema Modern, hii iko Shinyanga. Nane Peaceland iko Mwanza. Tisa Mugini iko Mwanza na 10 ni Loken Hill iko Shinyanga. Baraza lilifanya uchambuzi wa ufaulu wa shule zote Tanzania katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo na kuangalia ni shule zipi ufaulu wake unapanda kwa kiasi kikubwa katika miaka mitatu mfululizo, yaani kuanzia mwaka 2017, 2018 na 2019. Ni shule zipi zinapandisha ufaulu tu, hazirudi nyuma, zenyewe zinapandisha ufaulu na kupanda kwako kwa ufaulu ni kwa kiwango cha juu sana. Ikabainisha shule 10 bora ambazo zinapandisha ufaulu, zimepandisha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo. Shule ya kwanza ni shule inayoitwa Ngatuni, iko Tunduru. Shule ya pili Kinanga, iko Kahama mji Shinyanga. Ya tatu ni Nyahaha, iko Mkalama Singida. Ya nne ni Kisesa, iko Meatu. Ya tano ni Mabambas, hii iko nayo Meatu. Ya sita ni Upolo, hii iko Nyasa. Ya saba ni Semeni, iko Tunduru Ruvuma. Ya nane ni Machemba, iko Tunduru Ruvuma. Ya tisa ni Mwaukoli, iko Meatu huko Shinyanga. Na ya 10 ni Jibubaso, iko Karatu Arusha. Shule hizi ukiziangalia kwa miaka mitatu mfululizo zimekuwa zikiboresha ufaulu wake mwaka hadi mwaka. Zipo shule nyingi ambazo ufaulu wake unakuwa bora mwaka hadi mwaka, yaani hazishuki, zinapanda. Ziko shule nyingi, msitafsiri kwamba ni hizi shule 10. Zipo shule nyingi, lakini shule hizi 10 ndio zinazowaongoza kwamba kupanda kwake ni kwa hali ya juu. Utaona katika jedwali linalopatia na asilimia zake za kupanda kwake. Lakini vile vile tulifanya uchambuzi katika shule zote kuangalia shule ambazo zenyewe kwa miaka mitatu mfululizo zinashuka tu. Yaani mwaka 2017 ufaulu wake, 2018 zilishuka, 2019 zimeshuka. Na zenyewe zinazoshuka zile tumechukua zile ambazo zinawaongoza kwa kushuka 10. Na shule hizi zinazoongoza kwa kushuka, ya kwanza ni shule ya Kumba, iko Morogoro vijijini. Ya pili ni Kweshindo, iko Lushoto. Ya tatu ni Tandari, iko Mvomero. Nne ni Mbwei, iko Lushoto. Tano ni Ndondo, iko Nyasa. Ya sita tunayo Kishinda, iko Geita vijijini. Saba Bugango, sio Bugando, Bugango. Hii Bugango iko Misenyi Kagera. Ya nane Kwekifinyu, Kwekifinyu iko Lushoto Tanga. Ya tisa ni Bubombi, Bubombi iko Rorya Mara. Na ya 10 ni Chihuve, Chihuve iko Nanyumbu kule Mtwara. Tuko na habari, tumejaribu pia kufanya uchambuzi na kuzifanya mikoa zetu zimekaaje kitaifa kama zinajipanga. Inaweza kuwa zimefanya zote vizuri, lakini kwenye uzuri sina wa kwanza yupo na kwenye wabaya nao wa kwanza yupo. Katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi, mkoa wa kwanza ni Dar es Salaam, mkoa wa pili ni Arusha, wa tatu Iringa, nne Kagera, tano Katavi, sita Kilimanjaro, Mbeya, na Simiyu, 7, 8 Njombe na 10 Pwani. Lakini tumeangalia vile vile halmashauri 10 zinazoongoza katika halmashauri 187. Tunazo halmashauri ya kwanza ni Arusha Jiji, ya pili Ilemela, ya tatu Kinondoni, ya nne Mwanza Jiji, ya tano Ilala Mji, ya sita Moshi Mji, saba Bukoba Manispaa, 8 Iringa Mji, 9 Biharamulo na 10 Arusha DC. Wanahabari, Baraza la Mitihani Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 81 ambao waliugua na hivyo kushindwa kufanya mitihani yote ama baadhi ya masomo, na watahiniwa hawa 81 wamepewa fursa ya kurudia kufanya mitihani hii katika mtihani utakaofuata kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Lakini baraza vile vile limefuta matokeo ya watahiniwa 909 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani huu kwa mujibu wa kifungu 30 kifungu kidogo 2b cha kanuni za mitihani. Aidha, baraza limezitaka mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua wale wote kwa namna moja au nyingine walisababisha udanganyifu huu kutokea kwa mujibu wa kanuni za utumishi na sheria za nchi yetu. Tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa ufaulu wa ujumla umepanda kwa asilimia 3.78 ukilinganisha na ufaulu ulivyokuwa wa mtihani huu mwaka 2018. Aidha, ufaulu wa watahiniwa katika masomo mbalimbali uko juu ya wastani, na hata hivyo takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu katika somo la Kiingereza bado uko chini ikilinganishwa na ufaulu wa masomo mengine, na hivyo jitihada bado zinahitajika kuhakikisha kwamba uboreshaji wa ufundishaji darasani unaimarishwa ili kuinua ufaulu katika somo hili la Kiingereza. Aidha, Baraza la Mitihani Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa taarifa hizi za matokeo kwa ajili ya kutoa machapisho mbalimbali yanayobainisha wapi kuna tatizo, mada zipi zinahitaji kuimarisha ufundishaji wake, ili machapisho hayo yapelekwe kwenye shule zetu na kwa wadau wetu kwa ajili ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji darasani. Katika mkutano wake pia, Baraza la Mitihani Tanzania limetumia fursa hii ya kipekee kuzipongeza sana kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa halmashauri kwa kazi kubwa walioifanya. Aidha, baraza linawapongeza sana watahiniwa wetu wote waliofaulu mitihani hii na linawatakia kila la heri watakapokuwa wanaendelea, ili waendeleze bidii hizo katika masomo yao ya elimu ya sekondari. Kwa minajili ya kuwawezesha wadau wetu wote na wanafunzi, wazazi kuona matokeo haya kwa urahisi, matokeo haya yameshawekwa kwenye tovuti mbalimbali za Baraza la Mitihani la Tanzania, Wizara ya Elimu, Serikali TAMISEMI pamoja na Serikali Mtandao. Baraza la Mitihani la Tanzania limewasilisha matokeo haya kwenye mamlaka husika zinazohusika na uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na elimu ya sekondari ili ziweze kutekeleza wajibu wao. Na hivyo uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na shule za sekondari utatangazwa na mamlaka husika muda utakaofika. Wanahabari, na kariri kuwashukuru tena na hongereni kwa kazi nzuri mliyofanya katika taifa letu.
Asante, nashukuru kwa taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, nadhani tumemsikiliza katibu mtendaji yale ambayo hiyo alikuwa amewaitia kuwajulisha kwa siku ya leo. Niwakaribishe kama kuna mmoja ambaye kuna jambo labda hajalisikia vizuri au amelisikia hakulielewa, angependa katibu mtendaji labda amfafanulie, basi tutoe fursa hiyo ya dakika mbili tatu, na kama una shida hiyo basi unyoshe mkono, utajitambulisha, maanake wengi majina siwafahamu, lakini pia Naweza nisifahamu chombo unachotoka, utajitambulisha jina lako na chombo unachokifanyia kazi, alafu tutakupa fursa. Karibuni sana. Umeona Juliet ITV huyo, utajitambulisha, labda pengine mimi ndio nakufahamu tu. Karibu. Karibu.
Asante, mimi naitwa Jacqueline Slave natoka ITV. Nataka kufahamu wale ambao wote walikutwa wakifanya udanganyifu ambao umeuelezea na wale wanafunzi ama shule ambazo zimehusika, ukitaja moja kwa moja ni hatua gani zilichukuliwa, labda shule, matokeo ya hizo shule yamehesabika ama yalifutwa, lakini wale watu wengine zote zilichukuliwa wenyewe wako wapi sasa?
Asante. Mmoja hapo, naomba ujitambulishe pia na chombo unachokifanyia kazi. Karibu.
Naitwa Hilda Mpagama, ni mwandishi wa gazeti la Daily News. Swala la udanganyifu wa mitihani hii sio mara ya kwanza kulisikia. Nahitaji kufahamu nini mzizi wake, kwa sababu limekuwa linajirudia mara kwa mara.
Asante. Naona ni hao tu ndio wame. Sijui kama kuna mtu sijamuona, hapana. Nadhani hakuna. Basi nije kumkaribisha katibu mtendaji ili aweze kufafanua hayo maswali mawili ambayo yameulizwa. Karibu.
Niwashukuru wanahabari kwa mawili matatu ambayo wenzetu wangelipenda kupata ufafanuzi. Kwanza, hawa wote tuliosema wamefanya matukio mbalimbali ya kusababisha udanganyifu kutokea, adhabu zake tumeziweka bayana. Ndio wale ambao nimesema kwa upande wa wanafunzi, ukifanya udanganyifu kinyume na kanuni za mitihani, adhabu yako wewe ni kufutiwa matokeo yako, ndio adhabu yako ya baraza ya mara ya kwanza. Na kwa wale wanaosababisha, kama udanganyifu umesababisha kwa mfano na msimamizi, mkuu wa shule na kadhalika, watu hao wanaripotiwa kwenye mamlaka zao za ajira ili ziweze kuwachukulia hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi pamoja na sheria za nchi yetu. Taarifa imeshatolewa na hapa tunapoongea wengi wanaendelea kukabiliana na hayo mashtaka yanayowakabili. Mwenzetu mmoja anasema udanganyifu ni tukio ambalo limekuwa likitokea. Ni kweli limekuwa likitokea, lakini kama umekuwa ukifuatilia vizuri, takwimu za udanganyifu katika mitihani zinapungua siku hadi siku. Ukiangalia kwa mfano mwaka 2011 ambapo udanganyifu ulikuwa peak, waliokuwa wamefutiwa matokeo yao na baraza ya mitihani, wanafunzi wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi walikuwa 9736. Kwa hiyo leo tunapofuta 900 unaweza ukaona jinsi ambavyo unazidi kupungua sana. Kwa hiyo jitihada za kamati za mitihani za mikoa, kamati zetu za halmashauri zinafanya kazi nzuri sana. Ndio maana unaona udanganyifu ulitoka kwenye maarufu, sasa uko kwenye mamia. Na katika nchi yetu ujue kwamba nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo kamati zinapofanya kazi yao kubwa, wapo wale ambao kichwani mwao nadhani wanahitaji sijui si wanahitaji si kitu gani ili wawe na uelewa huo, lakini bado kamati zitaendelea kufanya kazi yao vizuri kuhakikisha kwamba hawa wanapunguzwa kama sio kwisha kabisa, kama sasa hivi unavyoona trend ambayo inaonyesha udanganyifu unazidi kupungua. Nawashukuru sana wanahabari.